Sasa naomba kutoa maelekezo. Namba moja, maeneo yaliyorudishwa kwenye vijiji kwa maana ekari 3,000 yamilikishwe kwenye serikali ya kijiji na yasitolewe kwa mwananchi mmoja mmoja, yatumike kwa wananchi wote watakaobainika kuwa na uhitaji wa ardhi ya kilimo. Serikali za vijiji ziweke utaratibu wa kutumia kwa manufaa ya wananchi wote. Yaani zile ekari 1,000 zitaandaliwa hati na kamishna msaidizi kwa jina la kijiji kilichosajiliwa, na hati zile zitakuja kukabidhiwa kwenye mikutano kama hii na wananchi wote wakiwepo, na sio ekari 1,000 za kugawana watu ambao ni wambo wa kusema sema, madalali wa ardhi, watu wanaouza ardhi za vijiji, watu wanaokaribisha wageni na kutumia mgongo kwamba wananchi wana mahitaji ya ardhi. Kwa zile ekari 1,000 za kila kijiji zitamilikishwa kwa serikali ya kijiji na zitakuja kukabidhiwa kwenye mkutano wa kijiji, kila mwananchi ajue na ajue mipaka yake. Na kamishna msaidizi, mikutano hiyo kabidhi hati ifanyike pale pale kwenye zile ardhi ekari 1,000, wananchi wajue mipaka yake. Ekari 1,000 za kijiji hiki cha Sikaungu ninatoa siku 7. Leo tukiondoka hapa, mwenyekiti wa kijiji ukae na wanakijiji wenzako, kama mnazitaka mwandike muhtasari, wasilishe kwa mkuu wa wilaya, zitamilikishwa kijiji cha Sikaungu. Kama hamzitaki, hati itatolewa kwa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga District Council, na wenyewe watazifanyia matumizi pale watapoona inafaa kwenye halmashauri. Lakini namba 2, namwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi alete tume ya matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji hivi vitatu. Vijiji hivi viandaliwe mpango wa matumizi bora ya ardhi ili viongozi hawa na wananchi hawa wafahamu ile kauli niliyoitoa kwamba ardhi walionayo inatosha kwa matumizi yao ya sasa na baadaye, wapate mpango wa matumizi bora ya ardhi, na mpango huo uheshimiwe kwa kila mwananchi kutumia ardhi yake atakayepangiwa na kijiji kwa ajili ya shughuli zake za kiuchumi. Namba 3, mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa. Serikali ibainishe wananchi wote wanaochochea vitendo vya uvunjifu wa amani na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Wale wote wataobainika ndio wanatengeneza mazingira ya kuvamia maeneo ya watu yaliyotolewa hati kwa mujibu wa sheria, wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria na hatua za kisheria zichukuliwe juu yao. Na hili liko sambamba na yule mwananchi ambao ndugu zake walivamia ardhi ya watu, wakakamatwa, wakapelekwa mahakamani, wakahukumiwa, wakalipa faini. Leo wanataka waziri amchangie zile faini. Kazi hiyo hatuwezi kufanya. Kama tunavyoheshimu maeneo yenu, Mheshimiwa diwani una eneo lako unapoishi, mwenyekiti wa kijiji una eneo lako. Mimi leo na uwaziri wangu wa ardhi siwezi kuja kuingia kwenye shamba lako nikajikatia kipande kwa sababu tu mimi sina haki hapa Sikaungu, nimetoka Dar es Salaam au nimetoka Dodoma. Ardhi yako wewe mwananchi wa vijiji hivi vitatu, ardhi yako wewe kiongozi, unapaswa kuitumia bila kubuguziwa na mtu yoyote. Na hao wenye mashamba yao, shamba namba 49 la magereza, sheria za nchi zinataka magereza watumie shamba lao bila kubuguziwa na mtu yoyote. Na wenzetu wa Efata, shamba lao namba 48 mkwaju 1 waliolinunua kwa pesa wakapata hati ya hekta 10,000 kwa uungwana wao mwaka 2021 wakamega ekari 3,000 wakazitoa kwenye vijiji, wamebakiwa na ekari 8,700 na kitu. Wana haki ya kutumia eneo lao bila kuingiliwa na mtu yoyote. Maelekezo yangu ya 4 ni kwa shamba la magereza na kwa gereza la Molo na shamba la Efata liweke alama zinazoonekana kwenye mipaka yao, kwa maana kuna vigingi virefu vimeandikwa mpaka wa shamba la Efata, mpaka wa gereza la Molo, na kama kuna nafasi ya kutosha waandike zile nukta nundu za jiwe ambalo limewekwa hapo, ili mtu yote anapoona jiwe lile Anaweza kufuatilia akajua mpaka ule ni nukta nundu ipi, anaweza kufuatilia kwenye ramani za upimaji. Agizo langu la tano, ndani ya siku 30 serikali ya wilaya hii ya Sumbawanga ifanye kazi ya uhakiki wa vile vitalu 51, kujua wamiliki wake, kujua vipi vimetelekezwa na vipi wamiliki wake wanazo nguvu na uwezo na walivilipia, wanataka kuviendeleza na nguvu ya kuviendeleza wanavyo. Wale ambao walivilipia na wana haki ya kumilikishwa kama nyinyi mnavyomiliki ardhi zenu kwenye vijiji vyenu, na wenyewe wamiliki vitalu vyao, wapewe masharti ya uendelezaji, waendeleze kwa shughuli zao kwa kadri vilivyotengewa matumizi kwenye mpango ule wa kutenga vitalu 51. Na vile vilivyotelekezwa kwenye vijiji husika na vyenyewe kama vimeungana na ile ekari 1000, viunganishwe kwenye ekari 1000, vitolewe hati ya kijiji, viende vikakabidhiwe. Kwenye mkutano wa makabidhiano itamkwe rasmi kwamba kuna ekari 1000 zile za Efata na kuna vitalu kadhaa vimeunganishwa, na hati ile ikabidhiwe kwa viongozi wa vijiji na wananchi waone wana ardhi yao ya kijiji. Kwa mwenyekiti wa kijiji sasa atakuwa amepata elimu ya tofauti ya cheti cha usajili wa kijiji na hati ya kumiliki ardhi. Atakuwa na hati mbili. Hiki ni cheti cha usajili wa kijiji na ramani hii ni mipaka ya utawala, na hii ni hati ya kumiliki ardhi ambayo tumegawiwa kutokana na suluhu iliyofanywa na shamba la Efata, wakatoa ekari 3000, tukapata ekari 1000, na ardhi hii ya ziada imetokana na maelekezo ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi aliotoa tarehe 24 mwezi wa 11. Viko vitalu ambao tumevikuta hapa, vitalu hivi havijaendelezwa na vimetelekezwa, tumepewa tuvitumie kwa matumizi ya wanakijiji wote. Tatu, ikija tume ya matumizi bora ya ardhi itatoa uelewa sasa ya watu wote kwamba ekari zenu hizi za kijiji na mpango huu mliokuwa nao na ardhi iliyotolewa kwa ajili ya makazi na ardhi ya kilimo, na kama mnafuga ardhi ya kuchungia, ardhi hii inatutosha na itatusaidia kuendeleza maeneo yetu, na wanavijiji wote na viongozi muheshimu matumizi bora ya ardhi mtakayopangiwa. Kwa maneno hayo, hayo ndio maelekezo ya serikali. Na mgogoro huu leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023 saa 8 na dakika 50 nimeufunga. Watu wanapiga makofi wakati wote, bora mpige. Mgogoro nimefunga. Nawashukuru sana kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.